Hivi nikikupa nafasi ya kutaja namba yako kwenye exclusive watu wachukue namba zako, upo tayari?
Yeah.
Eh bana, watajie kwanza.
07.
Okay.
64.
Okay.
87.
Okay.
Ah.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Bimwamba TV wa popote ulipo, na leo kwenye One of the Best Shooter nipo na Mchina Mweusi. Leo kwenye exclusive interview bana, nipo na bonge la peace hapa, tutakwenda kujua jina lake moja mbili tatu, tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu, tutakwenda kujua mengi zaidi sana. Na hapa bana, kama jinsi unavyojua bana, Otto ni moja kati ya sehemu zenye vibe sana. Ni mtangazaji wako Kevo Mr Content, nyuma kando tuko na Mchina Mweusi. Eh bana, anakuaje?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Harakati zimekaaje?
Zimekaa poa tu.
Zimenyoka hivi yani.
Yes.
Eh bana, tunakuona upo alone, mtu wako yuko wapi?
Sijataka kutoka naye.
Hata kutoka naye au wapo wengi, unashindwa utoke na huyu usitoke na huyu?
Ah, sijataka kutoka naye, mimi sina wengi, ni mmoja tu.
Au sio? Ni moja tu. Kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo tukiangalia zaidi sana katika mapigo yako ya leo, gharama ya nani?
Ya kwangu.
Ya kwako mwenyewe? Uhakika?
Uhakika.
Au sio? Ndio maana hajagharamia hata shilingi 10.
Ah, hapana.
Kwa nini sasa lakini?
Ah, sikumwambia tu.
Hujamwambia usio? Unajua ni wanawake wachache sana ambao ukiona kwenye mahusiano lazima ukwambie bana, mimi nahitaji nigharamie kwanza, nahitaji nivae kwanza kiatu cha 40,000 juu hapo nivae kofia ya shilingi sijui 50,000 hivi, lakini umeamua kujigharamia mwenyewe, na maana kuna support yote ya mwanaume?
Ah, hakuna kabisa.
Kitu kama hicho. Hivi kwa nini watu wanawaficha wapenzi wao kama wajambazi?
Ah, mimi sijui inaweza ikawa kwa sababu gani, lakini kwa upande wangu mimi si, yani siwezi nikamtambulisha mwanaume ambaye yani namuona hana malengo na mimi, siwezi nikamtambulisha kabisa. Yani lazima nimfiche.
Hauwezi ukamweka public. Kwa hiyo naye huwaga unampost?
Hapana.
Kwa nini sasa? Ina maana ana malengo na wewe?
Kitu kama hicho, yani kwa sababu simuelewaji kwanza.
Uelewaji.
Eh, ndio maana
Na kwa nini sasa usimwache?
Eh, hapana kweli nisimwache tena. Ah, mimi siwezi kukaa single. Bora tu tukae hivyo hivyo eh.
Hauwezi kukaa single. Unaona akija mwingine unapita naye unachana wewe. Kitu kama hicho.
Hapana. Nitakaa naye tu huyo huyo.
Sio? Hivi nikikupa nafasi ya kutaja namba yako kwenye exclusive watu wachukue namba zako, upo tayari?
Yeah.
Eh bana, watajie kwanza.
07.
Okay.
64.
Okay.
87.
Okay.
Ah, 74.
74.
03.
03, sio? Uhakika hiyo.
Uhakika.
Ndo save nani?
Laifa.
Abane, gentleman mwenye kujiamini ambaye unajua kabisa unaweza ukakaa na peace kali hii hapa, unajua kwa ni black white yenyewe imetulia. Eh bana, amekutajia namba hapo imesha na 03, si ndio?
Yes.
Eh bana, save Laifa afu mtafute kama unajiamini au sio? Eh bana, hivi unaweza kuwa una taarifa gani ya kutuambia sisi kama mashabiki zako kiufupi kwanza kwa siku ya leo?
Eh, yani leo naweza nikamwambia tu nina furaha sana yani ya, nina furaha sana, ni siku ya vibe sana leo.
Furaha sana au sio? Kwa tukupe masaa mangapi hapa?
Hapa nitaka kama masaa 2 hivi.
Na unachomoka.
Eh.
Mamna sherehe nini?
Eh, kama mambo kama hayo lazima, yani leo lazima iwe hivyo.
Kitu kama hicho sio? Okay, eh bana, ni Bimwamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr. Content tunasema nyuma kama tupo na Mchina Mweusi na hapa tulikuwa na Laifa. Na bana, tumeweza kupiga story moja mbili tatu na umeweza kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye. Bana, tukutane next time. Ciao.